Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kutoa hii somo, ninaomba Mungu anipe uwezo na maarifa wa kutamka maneno ambayo itasaidia wananchi. Sitaki nipotoze ulimwengu na sitaki niteterishe mabilioni za wanadamu kwa maneno za uongo, kwa maneno ambao hawezi kusaidia. Naomba Mungu kunipa uwezo na nguvu wa kutafiti dawa ambazo zinaweza saidia binadamu, na anipe maarifa nisije nikasema maneno ambao inaweza poteza mabilioni za binadamu duniani na kusema maneno za uongo za kuharibu jina ambayo haiwezi kasaidia. Leo hii hapa nimeleta na naonyesheni mafuta ya simba. Mafuta ya simba inaye kazi nyingi sana ambao inaweza saidia wanasiasa, ule ambao anahitaji cheo kazini, ule ambao ni msanii unahitaji walmaarufu, msanii ambao unataka uwike. Kuna baadhi ya madawa ambao tukichanganya na mafuta wa simba inaweza kusaidia kwa kung'aa, kukua almaarufu na uwe unasikika na utambulike duniani kote kwa kazi ambayo unahitaji. Uwe mwanasiasa, uwe msanii, uwe mwanabiashara almaarufu, uwe na kazi yoyote ambao unaifanya kwenye mtandao unataka kujulikane, biashara yoyote ambao unafanya ambao inahitaji ujulikane, uwe unafanya kazi gani, msanii, mwanasiasa, unataka watu wakutambue na upite kwenye uchaguzi, dawa ndio hii hapa. Na dawa sio kubatisha au kufikiria. Hao ni dawa ambao unasema tumebatisha au tutajaribu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Baba wa viumbe vyote, dawa ambayo nimeonyesheni hapa ni dawa ya hakika kwa kazi ambazo nimetamka hapa. Kama unaweza kuhitaji hizi dawa, unaweza kunifollow kwenye WhatsApp, unaweza kunifollow kwenye Instagram kama TALEMUWA BUZA. Naomba ukiwa ndani au nje ya Afrika, ukiwa na swali yoyote unaweza kuniuliza kupitia kwenye WhatsApp kwa nambari zangu za simu zenye zipo hapo chini. Unaweza kunipigia simu na tunaweza zungumza mengi zaidi. Usisahau kusubscribe, finya alama ya kengele ambayo itatokea, weke like kama umefurahia na ushare kwa watu wengine ili pia wapate elimu. Wewe ambao unaitazama saizi, wewe ambao unanitazama na kuona, jua unaye tatizo nyingi ambayo inakusumbua, na hizo tatizo ni tatizo ambazo zinaweza isha. Usiwe na mawazo na fikra jinsi ulivyo nayo kwa saizi. Usiwe ukasema umefika mwisho hauwezi kupata usaidizi. La hasha. Usaidizi zipo na watu wanashindana kwa kipawa ambazo Mungu aliyetupa. Asanteni watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube.